J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, imekuwa ni kawaida yetu kama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, kukuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo zile ambazo zinajiri katika sehemu tofauti tofauti, ikiwa nchi ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Kubwa zaidi hapa leo hii tunakwenda kuzungumza mchezo unaofuata wa fainali kati ya Simba akiwa nyumbani dhidi ya RS Berkane. Tunatambua ya kwamba hadi hivi sasa kwa ratiba iliyopo, uwanja utakaotumika kucheza fainali hiyo ni katika uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Licha ya kwamba viongozi wadau mbalimbali wa soka nchini wanapambana jitihada za ya tarehe 25. Mimi nitafute mzee data leo hii ni kwamba mchezo huu unakwenda kupigwa saa 10 kamili za jioni na sio muda ule ambao ulikuwa umepangwa awali kwamba kuanzia saa 2 na kuendelea. Kumbuka hii ni fainali. Nikasema hili silimalizi mimi mwenyewe. Niko na mzee wa data hapa, tuzungumze mawili matatu. Uko sawa sawa kabisa mzee wa data?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri bwana Chris. Yeah.
Mambo mengine yako sawa kabisa.
Hakika namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na bila shaka data ziko sawa, data zimekamilika. Sawa.
Anytime.
Sawa.
Yeah.
Mzee wa data, tubaki hapa kwa upande wa mnyama Simba, mwakilishi wetu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako yuko fainali. Mchezo wa kwanza amecheza, lakini pia mchezo wa pili tarehe 25 yeye yuko nyumbani. Uwanja ambao unafahamika hadi hivi sasa ni uwanja wa New Amaan, na hadi times muda, yani nazungumzia muda umetoka kwamba ni saa 10 kamili. Ikumbuke mwanzoni muda huu haukupangwa hivi, muda ulikuwa ni jioni kabisa kuanzia saa 2 kwenda mbele, lakini sasa ni saa 10. Pengine Simba kama timu mwenyeji akiwa nyumbani, je, ina faida yoyote katika muda huu?
Kwanza umeliweka vizuri. Taarifa rasmi za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, bado mechi inachezwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ambako ni ndani ya mipaka ya Tanzania. Ni uwanja ambao Simba katika mechi ya nusu fainali walicheza hapo, walishinda dhidi ya Stellenbosch wakiupiga mwingi, lakini mabao walikosa wenyewe tu, likiwemo lile tukio la mwisho kabisa la Jasha huwa akampiga chenga kipa, lakini akapiga nje. Kwa hiyo mamlaka zinaendelea kupambana kuona uwezekano wa mechi hiyo kuchezwa kwa Mkapa. Nimefurahi sana maelezo yako umeyatoa vizuri.
Nashukuru sana.
Yes, kwa sababu taarifa zilizopo bado ni New Amaan Complex. Lakini hilo la muda hilo, kama ulivyotoka kuuliza, binafsi naona ni jambo zuri, ni jambo la kheri, ni jambo ambalo linatoa faida ile ya nyumbani, yani swala la muda. Kwa sababu gani? Katika ukanda wetu huu kucheza mechi kuanzia saa 10 jioni, iwe kwa Mkapa, iwe New Amaan Complex, ni matumaini yangu kwamba haitakuwa jambo jepesi kijiografia kwa RS Berkane, kwa sababu RS Berkane kama zilivyo nchi zile za UNAF ambako ni kuna desert, hali ya kijangwa, wao mechi huchezwa usiku. Ni kwa sababu mchana joto ni kali sana, usiku kwa sababu nchi za jangwa hakuna cloud cover. Hapa nakukumbusha kwenye jiografia kidogo.
Naam.
Kwa hiyo matokeo yake usiku kunakuwa na baridi kali. Ndio sifa za nchi za kijangwa. Characteristics, tabia mojawapo ni kwamba mchana joto kali kwa sababu jua linapiga moja kwa moja, halafu usiku baridi kali kwa sababu hakuna hiyo inaitwa cloud cover kwa ajili ya kuwa na mvukizo chini. Matokeo yake ni nini? Wao nchi za UNAF, hapa namaanisha Morocco yenyewe ambako ndiko anakotoka RS Berkane, wapinzani wa Simba katika fainali ya pili baada ya fainali ya kwanza iliyochezwa kule Berkane na Simba kufungwa 2-2. Lakini Algeria, Tunisia, Libya, Misri, hizi zote ni nchi za UNAF, si ndio? Yaani CECAFA yao kwa lugha nyingine, baraza la vyama vya mpira wa miguu katika ukanda ule wa kaskazini mwa Afrika. Wao hucheza mechi usiku kwa sababu mchana mechi hazichezeki. Matokeo yake ni nini? Wamezoea kucheza kwenye baridi. Yaani kwao kuna joto kali, joto kali nyakati za mchana kwa sababu ya hali ya kijangwa natoka kuelezea. Usiku kuna baridi kali. Sasa usiku wao ndipo hucheza mpira wa miguu katika ligi kuu zao, katika mechi za kimataifa. Ndio maana hata Simba mechi yao kwa saa zetu ilianza saa 4 usiku. Na kule pia ilikuwa ni usiku, japo sio saa 4, kuna masaa tumepishana kidogo. Sasa wanapokuja kucheza kwenye ukanda wetu huu, kuchezwa saa 10, manake kwao wanakuja kukumbana na jua, kucheza katika nyakati ambazo sio za usiku, kucheza katika maeneo ambayo hali yetu sisi sio Ya nchi jangwa ambayo usiku pana baridi, saa 10 hakuna hilo baridi, na wao hawajazoea kucheza pasipo na baridi. Nadhani umeelewa vizuri. Kucheza pana mida ya saa 10 bado jua halijatoka kihivyo, linaelekea kuondoka kuingia magharibi, sio? Lakini matokeo yake kukiwa na jua alafu na mvukizo unakuwepo kwa sababu ya jua bado halijaondoka sawa sawa. Kwa hiyo huwa wanapata tabu sana. Unaposikia pumzi ya moto kwa Mkapa mara nyingi, na unaposikia kwa Mkapa hatoki mtu, ni kwa sababu kwanza kwa kiwango na maandalizi ya benchi la ufundi kwa timu katika kucheza, pressure muda wote kwa ajili ya kusaka ushindi katika mechi za nyumbani. Lakini pili ni hili la kijiografia, kwa sababu wanapokuja hapa hasa hizo timu za kaskazini, mbali na changamoto nyingine za kimbinu ambazo Simba au timu yoyote Tanzania imejiandaa, lakini wana kazi ya kupambana na hali ya kijiografia kwa sababu kwao hawajazoea kucheza mida kama hiyo. Na hii ndio unaposikia home advantage, faida ya kucheza nyumbani ina maeneo mengi. Kuna maeneo kwa mfano kuwa na mashabiki ambao kwa kiasi kikubwa uwanjani matarajio ni kwamba wataujaza uwanja kushangilia timu wenyeji, hapa tunazungumzia Simba. Lakini kuna faida ya kijiografia kwa sababu ichezwe kwa Mkapa, ichezwe New Amaan Complex, mazingira ya kijiografia na hasa kuhusu jotoridi kwa muda wa saa 10 jioni Zanzibar, Dar es Salaam haitofautiani kihivyo, kwa sababu kote nako kuna influence za bahari, sio? Lakini sio sawa na kucheza usiku katika nchi kama ya Morocco ambako kuna baridi kali nyakati za usiku. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mabadiliko hayo ya muda bila kujali sasa kwa Mkapa ambako ndiko Watanzania wanatamani sana mechi ichezwe, wana Simba wanatamani sana kwa sababu kufanikisha mipango yao, maana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu mechi walizocheza kwa Mkapa Simba wameshinda zote kama ilivyo New Amaan Complex, lakini New Amaan Complex wameshinda moja, lakini kwa Mkapa wameshinda mechi zote. Kwa hiyo mechi nyingi wamecheza kwa Mkapa wakashinda zote. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kwenye mechi hii ikienda kuchezwa saa 10, matarajio ni kwamba kuna faida hapa ya kijiografia. Na kwa kukumbushia, katika maeneo mengine pia duniani panapochezwa mpira wa miguu, timu hunufaika na mazingira ya kijiografia ya kwao pale panapostahili. Mmoja wapo mfano mzuri sana, kuna nchi inaitwa Bolivia. Shekhe, Bolivia ipo CONMEBOL, yani Amerika ya Kusini, kule ambako ni shirikisho la mpira wa miguu kusini mwa Afrika. Unakuta nchi za Brazil, unakuta nchi za Argentina, unakuta nchi za Colombia, Paraguay. Sasa na Bolivia ipo huko CONMEBOL. Bolivia, changamoto zilizopo kwa nchi nyingine zikienda kucheza kwao ni kwamba Bolivia wao viwanja vyao viko located, viko katika maeneo ambako altitude, mwinuko kutoka usawa wa bahari uko juu mno. Matokeo yake kwa sababu ya kijiografia, kupumua ni shida mno kwa wageni. Zamani walikuwa wakitumia uwanja, wanaenda wanacheza katika uwanja uliopo katika jiji la La Paz ambako ndio walikokuwa wakitumia, yani kama wanavyosema labda Dar es Salaam, sio? Lakini ambako kwenyewe sasa urefu kutoka usawa wa bahari ni futi zaidi ya 11,000. Yaani unazungumzia futi, kama ni mita zaidi ya 3,000 kutoka usawa wa bahari kwenda juu. Kumbuka urefu wa mlima Kilimanjaro, si? Mlima Kilimanjaro ni mita zaidi ya 5,000 kwenda juu. Sasa tunazungumzia mita 3,000. Kwa hiyo unaweza kuona inakaribia urefu wa mlima Kilimanjaro kwenda juu kutoka usawa wa bahari. La Paz. Watu wakawa na 400. Yaani umeshaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Ni juu mno kutoka usawa wa bahari, ambako matokeo yake wapinzani wakienda kucheza na Bolivia, hata uwe mkali vipi, shughuli itakukuta. Wewe unaweza kuwa mzuri kwenye mbinu, wachezaji mmoja mmoja ubora kulinganisha na Bolivia, lakini swala hili la kijiografia, kucheza katika usawa wa juu mno kutoka usawa wa bahari, kina cha juu mno kutoka usawa wa bahari, maana yake changamoto zake, upumuaji unakuwa wa shida. Matokeo yake wachezaji wanachoka kwa haraka. Wakienda kule wachezaji timu pinzani wanatepeta, wakati mwingine mpaka wanatapika. Sasa FIFA maelekezo yao kabla ya mwaka 2007 ilikuwa marufuku kucheza mpira wa miguu kwa vigezo vya FIFA. Urefu wa kutoka usawa wa bahari unaopita, yani kina unaopita mita 2500. Lakini 2007 Waliondoa pingamizi hilo kutokana na harakati zilizofanywa na Bolivia kuhusiana na haki ya wao kunufaika na faida ya kucheza nyumbani kwa hali ya kijiografia, kwa sababu na wao wanapokwenda kucheza ugenini hawakumbani na hali ya kijiografia walionao wao ya kuishi juu mlimani kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo na wao wakienda kucheza maeneo ambayo si ya milimani wanakumbana na athari za kijiografia. Kwenye kujenga hoja walikuja kushinda, matokeo yake FIFA ikaondoa zuio la kucheza mpira kutoka mita 2500 kutoka usawa wa bahari kwenda juu. Umeshanielewa? Sasa matokeo yake ruksa ikawa sasa cheza kokote nyumbani kwako. Sasa wanapoenda kucheza El Alto mita 4150, futi 13620. Matokeo yake timu kama Argentina kwa mfano 2009, Argentina iliyotimia ina Lionel Messi wa haswa, sio huyu ambaye ameshatoka katika mpira wenye ushindani sana, ametoka ligi kuu ya Ufaransa kule PSG, ashatoka Barcelona kwenda PSG na kwa ashatoka yuko Marekani Inter Miami. Messi ule mwenyewe yuko moto, hayuko peke yake, yuko na Angel Di Maria, yupo Carlos Tevez, wapo kina Javier Mascherano. Argentina iliyotimia inacheza na Bolivia ambayo haina wachezaji wenye wasifu kama wao. Walifungwa 6-1. Shekhe. Hoi, kuna kipindi Di Maria alikuwa anaonekana mpaka anatapika. Wametepeta, wamenyong'onyea kwa sababu ya faida ya uwanja wa nyumbani ambao wanaipata Bolivia kwenye eneo lao. Hapa nimetolea tu mfano. Manake ni nini? Simba Sports Club kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuchezwa mechi saa 10 kutoka kuanzia saa 12 kwenda mbele, ambayo ingewa favor RS Berkane waliozoea kucheza usiku kwenye hali ya kibaridi baridi. Wakija iwe kwa Mkapa iwe New Amaan Complex saa 10 jioni, jotoridi liko juu, mvukizo upo juu. Mvukizo namaanisha humidity, ni kwamba jua linapokita kwenye ardhi kunakuwa na mvukizo ule, lile joto lile ndio huwa linawasumbua, wanahangaika kupumua kwa shida. Sasa kitendo tu cha kuhamishwa kwenda saa 10 iliyobaki sasa kijiografia hapo tiki shatiki, yani saa ni ushindi pia. Kilichobaki sasa wachezaji kwenda sasa penye eneo la kuchezea. Hizi faida za kijiografia tayari zimekubali kulinganisha na awali ambapo ilikuwa saa 12 kwenda mbele, kwa kama ulitoka kueleza awali, ilikuwa faida hiyo ya home itokana na kijiografia, muda wa kucheza mechi ilikuwa haipo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuja saa 10 faida ipo. Iliyobaki sasa kazi kwake Musa Pimpin Kamara, umakini katika kudaka kwake, mabeki wake Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Shemalon Fondo, Chamou Karaboue, Abdurazak Hamza, tunazungumza Fabrice Luamba Ngoma kama kiungo, tunazungumzia Yusuf Kagoma, tunazungumzia Jean Shaua, Kibu Dennis Prosper, Eli ama Steven Desse Mukwala au Valentino Mashaka, vyovyote yeyote atakayepangwa, ni kwamba katika kutekeleza sasa mpango kazi wa Mwalimu Fadlu Davids kuhakikisha wanapindua meza kibabe, wafunge walau mabao 2-0, ili ikienda penalty hazina mwenyewe, lakini inakuwa vizuri zaidi wakifunga zaidi ya mabao hayo, ili mwisho wa siku dakika 90 iamuliwe mshindi ni Simba, atoe ubingwa, awape furaha wana Msimbazi, awape furaha wa Tanzania, ampe furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye na serikali yake wamekuwa wakiunga mkono mno michezo, vijana kushiriki michezo mbalimbali ikiwamo mpira wa miguu. Kuna bao la mama Wakishinda, mbali na mabonus wanayopata kutoka kwenye klabu yao, Rais wa heshima Mo Dewji, kina Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu, kina Try Again na wengineo, lakini pia kuna bao la mama ambalo lina mamilioni yake pindi timu inaposhinda.
Ndio.
Wakitoa ubingwa, huenda mazuri yakawa mengi zaidi ambayo yatajulikana baada ya wao kutoa ubingwa. Suala la muda kurudishwa kwa saa 10 ndio swali lako la msingi. Narudi tena pamoja na maelezo yote haya, ni faida kwa Simba katika kunufaika kijiografia. Itabaki faida ya wao kunufaika kimbinu uwanjani pale kulingana na vile watakavyojipanga kwa Mwalimu Fadlu Davids na wachezaji wake, kwa sababu inaweza karudi saa 10 kama mjajipanga bado vile vile mkakosa matokeo mnayohitaji ili kutoa ubingwa. Yeah.
Ni kushukuru mzee data.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.